Nguvu zako ukaonekane katika maisha yao, ukawatie nguvu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, maana unatenda. Asante Yesu, maana unajidhihirisha kama Mungu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Baba, tunakuabudu tukisema unaweza, tunakuabudu tukisema unatosha. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako litukuzwe Mfalme. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Yes, Lord, we call out to you this morning, Lord. We call out your name, Jehovah Father. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako lipewe sifa Mfalme. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Baba, tunasema ni asante Yesu.
Asante kwa ajili
Baba, tunasema ni asante Bwana.
Asante kwa ajili ya
Asante Yesu. Asante Mungu wetu, maana unatenda.
Tunasema
Thank you, Jesus. Asante Yesu. We worship you, Lord. We bless your name, Jesus. Pokea sifa Bwana.
Pokea sifa.
Pokea sifa Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Asante Bwana, tunakuabudu Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ni kwa ajili ya asubuhi nyingine njema umetuwezesha kuiona. Asubuhi ya leo wewe ni mzima, uko mahali hapo, unaweza pumua, unaweza muinulia Mungu mkono yako. Hakuna kitu ambacho Mungu amekunyima, wewe si mgonjwa. Tunapoenda kumwabudu Mungu asubuhi ya leo, naomba tu ukaweze kumwinulia Mungu mikono yako. Ukaweze kumwabudu Mungu na moyo wako wote, maana amekuwezesha umeweza kuiona siku ya leo. Kuna yule ambaye ametamani kuiona siku ya leo lakini hajawezewa. Na Mungu ameweza kukusaidia, umeweza kuiona siku ya leo jameni. Si ukaweze tu kumwinulia Mungu mkono na ukaweze kumwabudu. Tunasema ni asante Bwana. Hakuna kulinganishwa na wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana.
Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo. Tunatangaza ukuu wako na uaminifu wako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu,
Ni vyema, ni vyema tena sana, ni vyema kumshukuru Bwana. Ametenda maajabu, ni vyema kumshukuru Bwana. Ametenda maajabu, ni vyema kumshukuru Bwana. Sema ni vyema, ni vyema kumshukuru Bwana. Ni vyema, ni vyema kumshukuru Bwana. Ametenda maajabu. Ni vyema kumshukuru Bwana. Ametenda maajabu. Ni vyema kumshukuru Bwana.
Yes, Lord, we bless you, God. Worship your name, God. Bless your name, God. Worship your name, God. Bless your name, God. Yes, Lord, we thank you, God. Lord, we bless your name, God. Lord, we bless your name.
Jehova katika kila jambo.
Jesus, we bless your holy name, God.
Bwana wetu ukaweze kwenda pamoja nasi.
Lord, we thank you, God.
Maana bila wewe hatuwezi lolote Bwana.
You are so precious, God.
Asante Bwana, Bwana tunakupenda Bwana, tunakuabudu jina lako
You are so precious, God. Hallelujah.
Tunalibariki jina lako Bwana, jina lenye uweza, asante Baba Asante Bwana, asante Jehova.
Lord, we bless you, God. We bless your name, God. You are worthy.
We glorify you, Lord.
You are worthy.
Yes, Lord, we worship you, Lord.
We bless your name.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Asante Bwana, asante Jehova. Bila wewe mimi siwezi lolote Bwana. Bila wewe mimi siwezi lolote Bwana.
Bless your name, God.
Naomba ukaweze kwenda pamoja nasi Bwana. Uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo.
Bless your name.
Katika ibada asubuhi ya leo, acha uwepo wako ukaweze kwenda pamoja nasi Baba yangu.
Worship. Lord, we thank you, Lord.
Enda pamoja nasi hadi tamati Baba asubuhi ya leo.
Bless your name.
Asante Bwana, asante Jehova.
Hallelujah.
There is none like you.
Yes, Lord.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako
Uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau.
Hallelujah.
Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Hallelujah. We thank you, Father. We bless your holy name, my Father. We exalt you, my Father. We give you all the honor and praises, King of glory. Tunaomba asubuhi ya leo maombi yetu yakaweze kufika kwako, Mfalme wa amani. Maana moyo uliobondeka utaudharau, Mfalme wa amani.
Tunakushukuru Jehova.
Baba, ni ombi la moyo wetu ya kwamba tukaweze kufanana na wewe asubuhi ya leo.
Mioyo yetu
Ni haja ya moyo wetu tukaweze kufanana nawe, Mfalme wa amani.
Asante kwa ajili ya ukuu wako Bwana.
Tunakuenzi.
Asante kwa ajili ya
Mfalme wa amani, maana matendo yako mwanadamu hawezi kutenda.
Jesus, we
Wacha asubuhi ya leo maombi yetu yakaweze kufika kwako.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako
Wacha maombi yetu yakaweze kufika kwako asubuhi ya leo, Bwana.
Asante kwa ajili Bwana unatenda mambo
Asante Bwana, asante Jehova.
Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Bwana.
Uinuliwe, uabudiwe Bwana wa
Tunatangaza ukuu wako Bwana.
Asante Bwana, asante Jehova.
Asante Mfalme.
Yes, Lord. We exalt you, Father.
We thank you, Jesus.
We thank you, Holy Spirit. Father, we thank you. We bless you, Lord, for this hour, Jehovah. Indeed, you're faithful. You've guided us, my Father. We give you all the honor and praises, my Father. As you are going, my Father, to praise you, you are welcoming your Holy Spirit to come and partake, Jehovah Jireh. We know that, Lord, you're going to send your Holy Spirit and your angels to dwell in this place. In Jesus' mighty name, I pray and believe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtupigie Bwana Yesu shangwe. Baba,
Bwana sauti yako mwambie Bwana asante Yesu. Liinue jina la Bwana asubuhi ya leo. Liinue jina la Bwana asubuhi ya leo. In the name of Jesus, Lord. In the name of Jesus, God. Oh, in the name of Jesus. Hallelujah, God. Hallelujah, God. Hallelujah, God. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, bless. Oh, hallelujah. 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 Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Yes, Lord. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako,
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Oh, Bwana Yesu,
Nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
nimekuja. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele
Nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Oh, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange,
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
unifinyange.
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Yes, Lord, we are here in your presence, God. Baba, tuko katika uwepo wako siku ya leo. Baba, tufinyange jinsi utakavyo. Tumenyenyekea miguuni pako siku ya leo Bwana, Katika uwepo wako Bwana. Hallelujah.
Tunakupenda, tunakuenzi.
Jesus, hallelujah.
Tufanye jinsi unavyopenda Bwana, tawala yetu jinsi unavyopenda, mfalme wa amani.
Yes, Lord. We are here in your presence, my Father.
Chukua nafasi unayostahili Bwana, Roho Mtakatifu, tuko mbele zako,
We are here in your presence, Lord. Change us, Father, Lord. Change us, Jesus, Lord.
utufanye jinsi upendavyo Bwana, utufanye jinsi unavyopenda, mfalme wa amani.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Yesu mwenyewe,
Yes, Lord.
tunakupenda Bwana, tunakuenzi mfalme wa amani, tunakuabudu asubuhi ya leo.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. We bless. We bless you. Oh, yes. We bless you. Yes, Lord. Yes, Lord.
Maisha ni kwa ajili yako asubuhi ya leo tunapumua, mfalme wa amani. Ni kwa ajili yako asubuhi ya leo tumeiona Bwana, tunasema ni asante. Asante maana unastahili Bwana.
Yes, Lord.
Asante kwa uaminifu wako juu ya maisha yetu Bwana. Asante kwa uongozi wako juu ya maisha yetu, mfalme wa amani.
Yes, Lord.
Asante Bwana, asante ni kwa ajili ya kila jambo ambalo umetenda kwa maisha yetu Bwana.
Yes, Lord.
Tunakubariki Bwana, tunakuadhimisha wewe mfalme wa amani, tunakupenda Bwana.
Ooh. Yes, Lord. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Haleluya.
Wewe ni sababu,
Sababu yote.
wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Haleluya.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu Hallelujah, God, we bless you, God. Father, we bless you, Lord. We thank you, God. You are worthy, my Father God. You are worthy, Lord. We bless your name, God. We bless you, Lord. We bless you, God. We bless you, Lord. We bless you, God. We worship your name, God. You are holy, God. You are holy, God. You are holy, Father. Yes, Lord, we worship you, God. We bless you. We bless you. We bless you. We bless you. We bless you, Lord. We bless you. Lord, we bless you, God. Hallelujah, Father, we bless you, Jesus, Lord. Mwambie tu Bwana asante siku ya leo. Mwambie tu Bwana asante siku ya leo. Kwa kuwa yeye ni mwaminifu juu ya maisha yetu. Amekuwa mwaminifu juu ya maisha kila mmoja wetu. Ametulinda siku zote, ametuhifadhi, ametuponya, ametuhifadhi katika uwepo wake Bwana. Tunakusifu Bwana, tunakubariki Mungu wetu Jehova, tunaliinua jina lako Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakubariki Jehova. We bless your name, God. We bless you. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless you. We bless you. We bless you, God. Hallelujah, God. Oh, hallelujah, Jehovah God.
We thank you, Lord.
Oh, hallelujah.
Tunakubariki Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah, we thank you, Lord.
We bless you, Jesus. We worship you, God. We thank you, Father, for your love upon us.
Asante Bwana.
And we exalt you, Jesus.
Tunakuinua Bwana.
Lord, we thank you.
Tunakushukuru Bwana.
Have your way in our lives, Lord.
Chukua nafasi, Bwana.
Take control of our lives, Jesus.
Asante Bwana.
We are not even worthy to stand in your presence, God. But Father, you have loved us with an everlasting love, Lord. Yeah, that's why we are here, Lord, to worship this morning, God. We bless you, God. We bless you, Lord. We bless you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. We bless you, Jesus. Lord, we magnify you. We magnify you. All the honor and all the glory belongs to you, Jesus. We worship you. We lift up your name. Take control of everything, Lord, in our lives. We adore you.
Hallelujah. Praise the name of the living.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
It's good to be back in the house of the Lord.
Ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana
And God loves us.
na Mungu anatupenda sana.
He loves us so much more than any man could have loved us.
Anatupenda sana jinsi tu ama zaidi ya jinsi mwanadamu angetupenda.
That He gave His only life to us.
Basi akatoa uhai wake kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Amen.
And we have so many things to be thankful for.
Na tuna basi mambo mengi ya kushukuru.
Amen.
Amen.
There's so many things to be thankful for.
Mambo mengi tu ya kushukuru.
And that's why we are here today, this morning.
Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo
Just gather in the presence of the Lord
kuwa katika uwepo wa Bwana,
to listen to His word.
basi kusikiza neno lake.
The word of God is sharper than any two-edged sword.
Basi neno la Mungu ni kali kushinda silaha yoyote. Basi ni kali kushinda upanga ukatao kuwili.
Amen.
Amen.
And now today, I want us to go to the word of God
Leo nataka basi twende kwa neno la Mungu
and you see what God has prepared for us today.
na tuone kile ambacho Mungu ametuandalia leo.
Amen.
Amen.
We are going in the book of Judges. Judges.
Tunaenda katika kitabu cha Waamuzi.
Judges chapter 2
Waamuzi
and verse 10
2:10 10 hadi 15.
to 15. Amen. Hallelujah.
Amen.
Now I'm going to read it in English and then Mwalimu will read it in Swahili.
Nasoma kwa Kizungu alafu itasoma kwa Kiswahili.
When all that generation had been gathered to their fathers, another generation arose after them who did not know the Lord nor the work which he had done for Israel. Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord and served Baal, and they forsook the Lord God of their fathers, who had brought them out of the land of Egypt, and they followed other gods from among the gods of the people who were all around them, and they bowed down to them, and they provoked the Lord to anger. They forsook the Lord and served Baal and Ashtoreth. And the anger of the Lord was hot against Israel, and so he delivered them into the hands of the plunderers who despoiled them and sold them into the hands of their enemies all round, so that they could no longer stand before their enemies. Wherever they went out, the hand of the Lord was against them for calamity, as the Lord had said, and as the Lord had sworn to them, and they were greatly distressed. Judges chapter 2, verse 10 to 15.
Waamuzi 2:10 hadi 15. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanyika waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Uasi wa Israeli. 11. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamtumikia Mabaali. 12. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akaghadhabika. 13. Wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maashrothi. 14. Hasira ya Bwana ikawa juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara, akawauza na kuwatia katika mikono ya adui za pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao.
15. Kila waliokwenda mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatenda mabaya, kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowaapia, nao wakafadhaika sana.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Today we want to talk about fulfilling the basic principles.
Basi tunataka kuongelea jinsi ya kutimiza malengo kuu.
Now, the children of Israel, when they were delivered from the land of Egypt,
Wana wa Israeli basi walipookolewa katika nchi ya Misri,
the main purpose was for them to serve God in the wilderness and the land of the promise.
basi kusudi ilikuwa waweze kumtumikia Mungu katika nchi ya ahadi.
God led them out of Egypt so that they could serve Him,
Basi Mungu aliwatoa Misri ili wakaweze kumtumikia, ili wakaweze kumwabudu.
so that they could worship Him. And he laid down all the laws and the commandments and all the instructions that they were supposed to follow.
Basi na akaweka sheria zote chini zile ambazo wangezingatia.
He took time to train them
Basi akachukua nafasi kuwafunza
so that they would not depart from what he had taught them.
ili basi wasiache yale ambayo alikuwa amefunzwa.
And in fact, in the book of Deuteronomy chapter 28, he told them that if you diligently obey these commandments,
Katika Kumbukumbu la Torati 28 akamwambia kama mtatii hizi sheria,
all these blessings will come upon you.
basi hizi baraka zote zitawafuata.
So he kept on reminding them every time.
Basi aliishi kuwakumbusha kila wakati.
He kept on telling them what they were supposed to do.
Aliwaambia kila ambacho wangepaswa kufanya.
It was not God's plan for them to depart from the law.
Basi mpango wa Mungu haikuwa waachane na sheria.
And so Moses took time to elaborate this law to the children of Israel.
Basi Musa akachukua nafasi kuweza kuwafunza.
And most of the time they were departing from the law.
Kila wakati walikuwa wanaachana na ile sheria.
Most of the time they could find themselves sinning against God.
Basi wangejipata wametenda kidhambi kinyume na Mungu.
But God restored them back to Himself.
Lakini Mungu anawarejesha.
So they kept on learning all these things during the days of Moses.
Basi waliendelea kujifunza zile siku za Musa.
And when Moses grew old, he raised up another leader, who was Joshua.
Basi Musa akaleta basi kiongozi mwingine ambaye alikuwa ni Yoshua.
And now Joshua continued the slogan of praying the children of Israel,
Basi Yoshua akaendelea na ile mbinu ya kuwafunza wana wa Israeli,
teaching them the law of God.
kuwafunza sheria za Mungu.
He was rising up very early in the morning just to teach them,
Alikuwa anaamka kila siku asubuhi kuwafunza
so that these people could not depart from the law of God.
ili hao watu wasiache zile sheria za Mungu.
Because the word of God was to be passed from one generation to another generation.
Neno la Mungu basi lilipaswa kutoka kwa kizazi hadi kingine.
It was to continue like that throughout the whole generations.
Ilikuwa iendelee hivyo kwa vizazi vyote
Indeed, the whole world could know the truth of the word of God.
hadi dunia yote basi ikajue ukweli wa Mungu.
So that was the purpose of God
Basi hilo ndilo lilikuwa kusudi la Mungu kutokea mwanzo.
from the beginning. He wanted men to worship Him.
Alitaka basi wanadamu akamwabudu.
He wanted men to honor Him.
Alitaka wanadamu akamheshimu.
He wanted men to have no other God but Him alone.
Alitaka wasiwe na Mungu mwingine ila yeye peke yake.
So he kept on raising up leaders who were able to make sure that people are understanding the will of God in their lives.
Basi wao viongozi waliendelea kuhakikisha wanaelewa, wao watu wanaelewa neno la Mungu.
And this word was to be passed from one generation to another generation.
Basi hili neno lilipita kutoka kwa kizazi hadi kingine.
Now Joshua took time to teach the leaders of Israel the words of God, the word of God.
Yoshua akachukua nafasi kufunza viongozi wa Israeli neno la Mungu.
And those who took over from them, they kept on to teaching their children.
Na wale ambao walipokea ilipaswa basi waendelee kufunza watoto wao.
But there was some negligence that came in between.
Basi na
Some negligence.
kukawa basi na ile kupuuza kukaja tena.
Some people began not taking things seriously.
Basi watu wakaanza kuchukulia mambo kwa mzaha.
And as time went on,
Wakati muda ulipojiri,
the Bible says that when all that generation that had been gathered to their fathers,
Biblia inasema wakati hivyo vizazi vyote vilikuwa basi vimerudi kwa Baba.
now there arose another generation who did not know Moses, who did not know what Joshua did, who did not know about God.
Basi kukaja mtu kizazi ambacho hakikujua Musa na akina Yoshua ni akina nani.
So people came and began, they never knew what God had done to the Israelites.
Basi hawakujua kile ambacho Mungu alifanyia Waisraeli.
Amen?
Amen.
Just like in the land of Egypt.
Ni kama tu basi kule Misri.
You see, when Joseph was promoted,
Wakati basi Yusufu anapandishwa cheo,
there was only one Pharaoh who understood what Joseph had done.
kulikuwa tu basi na Farao mmoja ambaye alielewa kila ambacho Yusufu alikuwa amefanya.
But as days went on, another Pharaoh came up who did not know that.
Siku zilipojiri, basi Farao wengine wakaja ambao hawakujua hilo.
The problem is that those people who had come previously, they never taught their children what the Lord had done to them.
Wale waliotangulia basi hawakuwa wamefunza watoto kila ambacho Mungu alikuwa amefanya.
So another generation that hates God began coming up
Basi kizazi kilichomchukia Mungu kikaanza kuja,
because they failed to train their children.
kwa sababu hawakufunza watoto wao.
The same thing happens to the Israelites.
Basi hiki pia kikatokea kwa wana wa Israeli.
That there are leaders who failed to teach the young ones about the word of God.
Kulikuwa na viongozi ambao walikosea ama hawakufunza watoto neno la Mungu.
And now there arose a generation that did not know God.
Kizazi kisichomjua Mungu kikainuka.
They didn't honor God at all.
Hawakumheshimu Mungu wakati wote.
And if you read the book of Jude verse 4, Jude verse 4,
Ukisoma Jude 4,
it says that there are certain men who came in and noticed and began teaching people other things.
nasema basi kuna mtu mwingine alikuja akaanza kufunza vitu vyake tu.
Some people came in and began teaching them another doctrine.
Watu wengine wakaja na kuanza kufunza dini nyingine.
And it began leading people astray.
Na kaanza basi kupoteza watu.
You see, any small loophole we allow in our lives will change everything.
Unaona basi nafasi yoyote tu ambayo unasonga mbele,
And we have turned aside from God.
na basi tunaacha Mungu.
If you read the book of Psalms 106,
Ukisoma Zaburi 106
it talks about the children of Israel.
inaongelea kuhusu wana wa Israeli.
That when God delivered them from the land of Egypt,
Wakati basi Mungu aliokoa kutoka Misri,
He had to lead them into the land of the promise.
alitaka basi kuwapeleka katika shamba la ahadi.
And they were to destroy all the nations that they would find there.
Basi walipaswa basi kuangamiza mataifa yote ambayo wangepata kule.
They were not supposed to worship the gods of the nations.
Basi hawakupaswa kuabudu miungu.
Are right now.
Basi hili neno linaelekeza wana Israeli ambapo wako sasa.
The Bible says that now there rose leaders who did not know God.
Biblia inasema waliinuka viongozi wasiomjua Mungu,
And they made the children of Israel to begin worshiping other gods.
na wakafanya basi wana wa Israeli kwanza kuabudu miungu mingine,
They departed from the ways of God.
wakaacha njia za Mungu.
Instead of worshiping God, they began worshiping Baal
Badala basi ya kuabudu Mungu wakaanza kumwabudu Baali
and other gods of this world.
na miungu wengine wa hii dunia,
It's because they failed from the beginning.
kwa sababu walikosea kutokea mwanzo.
The former generation didn't teach their children about the value of worshiping God.
Kizazi kilichotangulia.